Kushikilia kwa sababu wana tabia ya kusapoti pakubwa. Kwa hiyo walikuja kama mashabiki 50 wananiambia rudia ile movie jamani, si tumeimisi, umeona? Kwa hiyo mimi nikalewa ile rudia. Aha. Lakini muda huo huo kuna makosa nilikuwa nafanya. Unajua ni YouTube, ukiwa YouTuber unaelewa kuna makosa ukiyafanya wanakuadhibu wao. Kwa hiyo wakazima kitu kimoja kinaitwa recommendation kwenye YouTube. Na bila kukagua channel kuiona kwamba hicho kitu kimezimwa. Mimi nikaishoot season 2. Baada ya kuishoot ya kwanza ya pili, naona haiwafikii watu wengi. Nikamtafuta IT akakagua akasema umezimiwa recommendation kwa kosa gani? Akatafuta makosa kama makosa hili na hili na hili, lakini wamekupa ni adhabu ya muda mfupi, tarehe 22 inaisha. Kwa hiyo stop kwanza ili utengeneze tu movie nyingine, hiyo achana nayo kwa sababu hata season 1 uliifunga kabisa. Kwa hivyo kuna muda kama unawachanganya na recommendation imefungwa, watazidi kukasirika mashabiki. Nikasikiliza IT, kwa hiyo nikawa nimeifunga hivyo. Sio kwamba nimeirudia kwa mimi kutaka, bali ni mashabiki zangu wa nje.
Na sasa tuendelee ninataka niendelee kwenye hii tamthilia. Umesema ilikuwa ni combination. Kwa nini kwenye matatizo ya wewe kwenye akaunti zako kufungiwa inakuwa ni mara kwa mara? Kuna kipindi ulipata tatizo kwenye akaunti ya Timua Timua, kipindi ujaja na Baba Joan. Na nahisi ndio ulipata tatizo kama kwa back up sana. Hii kwako inakuumiza kiasi gani?
Inaniumiza sana kwa sababu unakuta labda nimetumia gharama nyingi, nimetumia nguvu nyingi kufanya kazi, afu mwisho wa siku YouTube wanakuadhibu pakubwa kama vile. Na nishukuru Mungu kwenye hii hapa ya Baba Joan hawajaniadhibu pakubwa, wamezima recommendation, lakini waliniacha na hali yangu ile ile. Ila zile zingine walikuwa wakiniadhibu wanaichukua kabisa, kwa hiyo unapoteza pesa everything more.
Wasanii mnakuwa mnakutana na changamoto mnapokuwa location, baadhi ya wasanii labda kuacha kushuti kazi zako ukiwa katikati ya tamthilia na kuondoka. Kwako haijawahi kukukuta Baba Joan?
Sasa mimi ndo imenitokea sana kwa shinda, kwa sababu mimi sio mtu sana kuweka vitu public kwamba msanii fulani ameniudhi, msanii fulani waga wakiniudhi automatic na wafanyia kikao. Wewe kwa nini unanifanyia hivyo? Lengo lako ni kunifelisha. Kama lengo lako ni kunifelisha, basi njia ni nyeupe. Umeona? Tunaachana kiusalabu. Mimi nitakupigia simu, ukipokea ukapokea simu yangu, nikikusalimia ukaitikia nitashukuru, ila nikikupigia usipopokea mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu sijipendekezi. Naachana na maisha yako, it means umenikataa wewe na sio mimi. Ila tunapokuja kwenye swala la kazi ni lazima uwe serious. Unajua Mungu anamsaidia ambaye anakuwa serious na kazi yake. Yaani ndo ni kitu ambacho tunakiita juhudi. Kwa hiyo juhudi sio kufanya kazi tu, ile kazi iwekee serious. Sijui umenielewa? Kufanya kazi tu sio juhudi. Ila juhudi ni kufanya kazi na kuwa serious na unachokifanya.
Baba Joan, nataka nikuulize, ulikuwa kwenye tamthilia yako ulikuwa na Madam Vicky na ulikuwa na Tina. Kuna baadhi ya mashabiki zenu huwa wanapita kwenye comment wanauliza, Tina, Madam Vicky wako wapi? Kwa nini ufanye nao kazi tena sasa hivi?
Huwezi kujibu comment ya kila shabiki. Ni ngumu. Kwa sababu utajibu wangapi, utaacha wangapi. Automatic hata mashabiki wenyewe wanagundua kwamba hawa wasanii mara nyingi huwa wanasumbua. Na wanasumbua nini? Kwa sababu na ukija kuangalia wanaosumbua ni wasanii wa kike asilimia kubwa. Kwa sababu wasanii wa kike wanakuja kwenye sanaa hawajui nini wamekifuata kwenye sanaa. Ila wasanii wa kiume wanakuja kwenye sanaa wakiamini kabisa kesho ni zamu yangu. Umeona? Ila wasanii wa kike wanakuja wakiwa na willing kwamba tunahitaji kuigiza. Lakini unajua unapokuwa msanii wa kike umependeza pale kwenye movie, umeonekana, kumbuka unatazamwa na binadamu na sio visiki au mawe. Umenielewa? Sasa wale watu ambao wanawatazama mara nyingi wanaume huwa wanawatupia jicho la sex love eyes. Umeona, wanatupia jicho la mahaba. Umenielewa? Sasa baada ya hapo kugundua kwamba huyu ni binti, jicho langu limemdondokea. Inabidi sasa nimtafute anatumia akaunti gani Instagram, anatumia akaunti gani TikTok, anamsalandia, anaingia inbox, afu anamdanganya, anamragai. Achana na kuigiza, unajizalilisha. Kama ni hela ya kula nitakuwa nakutumia. Kweli unakuta mara ya kwanza, mara ya pili anamtumia nani dola 100, dola 150, mara ya kwanza, mara ya pili. Yule dada sasa kwa akili zake anaamini hapa ndo nimefika mwisho wa sanaa yangu.
Kwa hiyo anadanganyika, anaingia kule huku anaanza kusumbua, na wewe si upo serious, unamsimamisha bana, endelea na unachoona kinafaa. Kwa hiyo tunabadilisha wasanii hiyo, kwa sababu wanadanganyika sana watoto wa kike.
Baadhi ya wasanii wenzako wakiwemo Steve na Clam huwa wanaonyesha baadhi ya mafanikio yao wanayopata kwenye sanaa, kununua magari wanaposti, lakini kwa Baba Joan hatulioni. Ina maana Baba Joan sanaa haijakupa pesa kufikia kuweza kutuonyesha vitu ambavyo unavimiliki.
Mimi sio mtu wa public sana, lakini kiukweli mimi nimefanikiwa, nisije nikamkufuru Mungu. Nimefanikiwa. Nina nyumba Makongo na nyumba Chamazi na nyumba Mbezi huko nje na Morogoro Road. Huko Morogoro Road nimepangisha kwa sababu kule ni stendi. Nimeipangisha, kwa hiyo ile kufulia fulia mwisho wa mwezi unakuta naenda pale na vyumba 6, nimepangisha 70,000 70,000, alafu mimi naishi Chamazi. Makongo pale haijaisha. Umeona, sijamaliza. Kwa hiyo naweza ni jambo la kujivunia, Mungu amenipa. Umeona? Kuliko kusema kwenye hadhara hapa kwamba sina na wakati tayari Mungu kashanipa, sio kweli. Umeona hivyo
Hebu sogeza na nini? Nataka nikuulize ambacho tunaelekea tukienda kwenye mwisho. Steve ni mtu wako wa karibu sana.
sana.
Ni kipi ambacho hupendi wewe kushirikiana na baadhi ya wasanii wenzako kama kina Clam na hivi niulize, una mahusiano mazuri na Clam au?
Kama tunaongea vizuri, yani tunapigiana simu hata saa 8 za usiku. Tunazungumza vizuri. Yaani watu wasichokijua ni kwamba mashabiki wanapoona kwamba mbona fulani anafanya kama anavyofanya fulani, na kwa nini wasiungane? Sisi sio wanamuziki, sisi ni waigizaji. Unajua kolabo mara yani walijue kolabo inakuja kwenye mziki, sijui umenielewa? Ila hii ya kusema kwamba sijui Clam amekuja kwenye movie ya Baba Joan, Baba Joan ameenda kwenye movie za Clam, au Steve Mose amekuja kwenye movie za Baba Joan. Yani hiyo naona kama yani tunaona, sio naona, tunaona kama hai make sense. Alafu kuna vitu ambavyo labda vinaweza vikatokea bila mimi isingeenda. Sasa hayo hatuyataki, ni bora tuendelee kuongea. Unajua marafiki wa sasa hivi wamebaki wale marafiki, tuongee, tusishirikiane kwenye vitu vya maendeleo.
Lakini Steve ushafanya naye kazi kwenye Babangu Mlemavu.
Steve, mbona hata kwangu ameshafanya kazi Steve Mose?
Kwa hiyo kama bondi yako na Steve inaendana.
Sio kuendana, ameshafanya kazi. Na sio kwamba nimemuita. Anaweza kawa tumekaa pale, nataka nicheze hichi kipande. Kwa mfano mimi kwenye Baba Yangu Mlemavu niliona kama haziendi. Unakuta anaishia viewers labda elfu ngapi? 15,000, umeona? Haiendi. Nikasema hebu labda tuangalie, kwa sababu sasa hivi mimi zinaenda hivi, watu washazoea hivi. Ngoja niingie tuone kama itanani. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nikamwambia ngoja niingie, kwa sababu ni ndugu yangu. Mimi nikiwa nimefeli sina shilingi 200 ya kula, nikienda kwa Steve 200 anayo, ananipa bila kinyongo. Vile vile akija kwangu hana 200 ya kula, mimi ninayo, ninampa, tunashirikiana hivyo. Sio lazima tufanye kazi pamoja. Yeye ni
Ukifanya kazi na Steve umlipi chochote.
sasa nimlipe nini mdogo wangu, ndugu yangu kabisa, eh? Nimlipe nini? Au mimi nikafanye kwa anilipe nini? Kwa sababu cha kwangu cha kwake, cha kwake cha kwangu, isipokuwa tu maendeleo kama vile nyumba, gari, hivyo ndo binafsi. Ila kuhusu chakula, vihela vya hivyo tunashirikiana kama kawaida.
Sasa hivi hela zipo, naona umejipata. Hela unayo.
Siwezi kusema nimejipata, ila namshukuru Mungu kwa hichi nilicho nacho. Au niimbe?
Tuambie kidogo. Hebu imba.
Bora acha nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Au basi, unajua mimi ni mwigizaji, sio mwimbaji eti. Ndikasema watu wakaanza kucheka, wewe tutolee fujo, una sauti gani hivyo? Mwana. Sije nikatia aibu. Mimi ni mwigizaji na sio mwimbaji, lakini namshukuru Mungu hivi nilivyo.
Kuna watu wanakuwa na hoji Steve kama amekuwa anafanya kazi na baadhi ya wasanii wengine, na kuna maneno yalikuwa yanazidi yalitokea kwa huyu Salamasha ambaye aliondoka na kuacha tamthilia yake, na alizungumzia hilo. Wewe pia ni msanii huko kwenye sanaa, kama aliko kupigia kuambia hii situation iliyompitia kama mshikaji wako?
Yaani mimi nimeshamhadisia kabla yeye hajanihadisia, na alikuwa analijua, ila yeye akaamua kuliweka kwenye public. Jamani, amenizunguka kwa sababu ilimuuma sana. Unajua sisi waigizaji tunapotoa labda idea fulani, tumetulia, tumeandika story, inapopokelewa alafu msanii akaja akakuzingua, yule msanii unamchukia vibaya mno. Ndicho kilichotokea kwa Clam. Hapa katikati kuna viewers walikuwa wamegoma, umeelewa? Kulingana, kuna muda recommendation inakata kabisa, ila kuna muda inakaa sawa. Sasa imekata, alafu viewers wameanza kuongezeka tena. I think ilikuwa kwenye My Daughter, eh? My Daughter.
I love my daughter.
Yeah. Sasa Baada ya viewers kuanza kuongezeka ndo Salamashi akazingua according to maelezo yake. Umenielewa? Sasa kuzingua na wakati ndo kitu kimeanza kuwaka moto, mimi automatic nitakuchukia wewe. Kwa sababu kama ulikuwa unajua utazingua katikati ya movie, kwa nini ulikubali ni kushirikishe wewe? Kwa sababu tuna wasanii ni wengi unajua. Sasa wewe ndo unachagua, hebu huyu nimpe nafasi. Umenielewa? Tunao wasanii wengi. Huyu nimpe nafasi. Tayari nimekuamini kwamba hutozingua. Kama itashika moto basi wewe utakuwa na mimi mwanzo mwisho. Umenielewa? Sasa yeye alizingua katikati, ndo chuma inawaka moto afu yeye anakataa kupokea simu. Automatic anakushake brain.
Watu wanasema nyinyi wasanii ambao mnafanya tamthilia za YouTube mnajiita igizaji sio comedian, mnavimba. Zikitokea issue zote ndaji wasanii muwepo, nyinyi huwa muonekani. Pia wewe ni mtu ambaye huwa huzulii kwenye issue zote za wasanii, na hata kama pia ni mtu ambaye huwa hahudhurii. Hili na ukweli kiasi gani?
Unajua mimi kwa kweli navimba, mimi sikatai. Na mimi navimba kabisa. Sijui umenielewa? Navimba kwa nini? Kama maelezo nakuwa sijayaelewa. Na muda huo kuna vitu vingi vipo kichwani kwangu. Umenielewa? Alafu inakuja taarifa ambayo mimi sijaielewa. Automatic ikichanganyikana na yale mawazo nilikuwa nayo, automatic naenda kulala. Sasa muda huo mtu anakwambia anavimba. Sasa kwa nini nimesema ninavimba? Kwa sababu kwa vyovyote vile huwezi ukamhadisia mtu bana kuna tatizo 1 2 3 akakuelewa. Mwisho wa siku ataongea lile lile neno unavimba. Kwa hiyo inabidi nilikubali lile neno kwamba ninavimba. Umenielewa? Ila sasa kama maelezo nimeyaelewa, umenyosha maelezo, unahitajika sehemu fulani 1 2 3. Yaani mimi ni mwepesi sana. Alafu mimi napenda kushirikiana sana. Sana.
Bajua nikuulize swali, kabla ya kuingia kati ya mke wako unaishi naye sasa hivi, ulimkutana naye ukiwa kwenye sanaa au mlikutana kabla hujaanza sanaa?
Nilikutana naye baada nani kwenye sanaa.
Alikuwa ni msanii.
Yeye sio msanii, siwezi kuwa msanii wewe, najipenda.
Kwa nini upendi kuwa msanii?
Kuwa msanii, drama zinakuwaga nyingi. Kwa sababu unapokuwa msanii atalazimisha mimi naenda kushuti sehemu fulani na ni mke wako. Kule ujue anaenda kushuti vitu vya aina gani. Mimi kumbuka na shuti vitu ambavyo naelimisha. Ushawahi kuniona na shuti love story, labda tuko kitandani tunashikashikana jamani, sielimishagi mapenzi mimi.
Ikitokea huwezi kushuti love story, romance. Ikitokea huwezi kushuti love story.
Mke wangu ameshaniruhusu na shuti.
Sasa hivi unashuti.
Ana roho nzuri mke wangu ya. Aliniruhusu. Mimi hadi mdomo kwa mdomo nagusana na msanii mwenzangu. Sijui umenielewa? Mdomo kwa mdomo mke wangu ashaniruhusu. Lakini alichonikataza tu tusikutanishe vikojoleo.
Ilikojolewa.
Hicho ndicho alichokataza. Na akasema nakuamini. Kwa sitaki kumvunja moyo mke wangu.
Hujawahi kumchiti?
Kumchiti. Mimi sio mchitiji.
Hujawahi?
Sasa maswali ya kuchonganisha hayo.
Ah, sio unasema.
Sasa hii si mnaposti. Sasa hii ukiongea hivi labda sijawahi.
Si unasema hujawahi. Mbona umeguna kidogo hapo?
Sijawahi kumchiti mke wangu, nampenda sana.
Tukiwa naelekea mwisho, nataka kumwambia neno moja Steve Mweusi, ni mtu umwambie neno moja Steve Mweusi.
Kwa sababu mimi ndugu yake nimeshaoa na yeye aoe.
Unataka?
Aoe. Aoe. We, ndugu.
Ile pale.
We dogo. Ameshavurugika mambo mengi. Si unamuona? Ishakuwa ashafyumu, sura ishakuwa nyeusi na kati ni mweusi. Unaona?
Yeye mwenyewe mweusi?
Alafu na sura imekuwa nyeusi. Eh? Nimemshauri mara ngapi swala la kuoa? Mara nyingi. Eh? Unajua akili yako ndo maamuzi yako. Usipelekeshwe na mtu. Kama anajua yeye anajiona hawezi kuishi na mwanamke atakawia ndani kwa sababu wanawake ni maudhi. Umenielewa? Wanawake ni maudhi asilimia kubwa.
Oh, Steve.
Sio hawezi nani hawezi yani hawezi kuja na kati ndo shughuli yake alafu yeye kama amevurugika. Unafikiri ataongea nini hata ukimuita? Aongee chochote. Si unajua mambo ya shughuli haya. Kwa hiyo umesikia ndugu yangu? Kwa hiyo anaamini kabisa mimi nikikaa na mwanamke na maudhi yao naweza nikakanyongea ndani ikawa kesi. Kwa hiyo bora tu tupendane pendane juu kwa juu, sio kuoana. Kwa sababu Steve akikaa na mwanamke masaa mawili hawajagombana, hiyo mwanamke siku hiyo kweli damu na yake na Steve vimekutana. Yani anapenda sana kukeleka, yani anapenda aongee sauti moja we.
Acha. Kwa sababu tumeumbwa hivyo, mwanaume unaongea sauti moja kwa mwanamke. Ila sasa hivi ukaambia we acha hivyo, wewe usinyoshe kidole, mimi mtoto wa 2000. Sasa hapo ndo hasira inapanda na akavunja. Inakuwa kesi. Kwa ndo maana amegoma kuoa. Lakini mimi nitaendelea kumsumbua. Oa.
Ulishawahi kumshauri chochote kuhusu kazi zake? Yaani nini afanye, story apangilie vipi?
Nimeshamshauri. Tayari nimeshawahi kumwambia.
Na kazi ikatoka. Ni ipi hiyo? Unaweza kushare na sisi.
Mama yangu kichaa.
Mama yangu kichaa. Ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye anapenda kusikiliza ushauri wa kila mtu.
Ambaye anapenda kushiriki, yani anapenda kusikiliza ushauri wako, lakini hauchukui kama ulivyo. Yaani utamhadisia ndio, bana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Anachukua ule ushauri wako anaenda kuchanganya na akili zake ndo anatoa kitu.
Shukrani kwa time yako.
Asante sana.